Qatar, mechi ambayo tayari imekwenda kwenye mapumziko. Wawili hawa wote wanawania kutwaa taji la tatu. Kumbuka tayari Argentina ilikuwa inaongoza kwa mabao 2-0 dhidi ya Ufaransa, ambalo bao la kwanza limefungwa na Lionel Messi na bao la pili lilikuwa limefungwa na Di Maria. Tutakuwa tunaendelea kukujuza yanayojiri kwenye mechi hiyo huko nchini Qatar. Lakini tukiachana na hayo sasa tuzamie hili ambapo mazishi ya ndugu wawili kutoka Thika katika kaunti ya Kiambu yaliahirishwa ghafla baada ya familia ya ndugu hao kutofautiana kuhusu upasuaji wa maiti uliofanyiwa miili yao. Wake wawili hao wamesema kuwa walipigwa na butwaa baada ya kupata miili ya wawili hao ambao wanadaiwa kuaga dunia kutokana na maradhi ya kipindupindu imefanyiwa upasuaji bila ya idhini yao.
Miale ya jua ilipokuwa inachomoza asubuhi na mapema, ndugu jamaa na marafiki wa ndugu wawili Stephen Njoroge mwenye umri wa miaka 52 na Francis Karanja Kanyari mwenye umri wa miaka 42 walikongamana katika hifadhi ya wafu ya General Kago mjini Thika. Kulingana na ratiba yao, siku ya kuwazika wawili hao ilifaa kung'oa nanga mapema, ila walipofika kuondoa miili ya wapendwa wao wakipigwa na butwaa.
Wakati tulifika hapa, mimi mwenyewe nilistuka kupata hawa bwana zetu wamefanyiwa postmortem na hatukuhusishwa. Sasa tulishangaa tukashindwa ni kwa nini walifanya postmortem na hawakutuita, na sisi ndio tungekuja kusaini.
Tunasikia uchungu sana kwa sababu sisi tumerauka kuzika, ha? Lakini tulipofika hapa tumekuta kuna mambo ambayo imeenda kinyume na venye tulikuwa tunatarajia. Maana tulikuwa tumekuja kuchukua mwili tukakuta wamechinjwa, kuna postmortem ambayo imefanyika.
Wawili hao wanadaiwa kufariki kutokana na ugonjwa wa kolera baada ya kula samaki kutoka mto Komo. Inadaiwa malori ya kuzoa taka yamekuwa yakimwaga taka kwenye mto huo. Familia ya wawili hao zikitaka kufahamu nani aliyeruhusu upasuaji wao,
Chenye tulikuwa tunataka kujua ni mwenye alisaini ile postmortem na mabibi zao walikuweko na hawakuhusishwa kwa hiyo mambo.
Ukiuliza kwa nini wamefanywa, hawatoi majibu. Ukiuliza daktari alifuta njia gani ili wafanye postmortem ambapo sisi hatupo, hawaelezei. Na hata sasa hatuwezi zika mwili mpaka tujue sababu ama ni nini hicho wanachokificha, mpaka wanataka sisi tuzike ili hadi hatuna hizo result zao.
wakitaka kupata matokeo ya upasuaji ya mwanapatholojia kuhusu wawili hao ili kubaini chanzo cha kifo chao.
Results ziko wapi? Tumejaribu kufuatilia kutoka mochari, tumeenda mpaka polisi. Saa hizi tumetoka polisi, tumeongea na OCPD na hatukupata.
Kama walikuwa wamefanya hizo vitu, result hatukuzipata. Angalau kama tungezipata, tungekuwa tumeziona, tumeona, tungeona ni nini ilitokea.
Familia ya wawili hao ikidai huenda mmoja wa familia hiyo ambaye amekuwa na mzozo wa ardhi na wawili hao ndiye amekuwa akizuia wasipate ripoti ya upasuaji, ikiwabidi kuahirisha maziko.
Hakuna haja ya kwenda kuzika miili na hatujui nini iko behind. Tunaweza wapumziza halafu watufuate na kitu ingine.
Hakuna mazishi ambayo itaendelea kwa leo until tuambiwe mambo yale yote tulikuwa tunauliza.
Kwa sasa ndugu jamaa na marafiki wa Stephen Njoroge na nduguye Francis Karanja itawabidi kusubiri zaidi hadi kizungumkuti cha upasuaji wa ndugu hao wawili kisuluhishwe kabla ya kuwalaza pema peponi. Willis KTN News,